Yeah, mambo freshi, mambo ni poa, mambo yanakwenda mzuka sana, au sio? Bwana ni kuhusiana na Ibraah. Ibraah amekuwa kimya kidogo katika kipindi hiki kwa sababu ya mambo fulani fulani hivi ya kimuziki, lakini kilichotokea ni kwamba Ibraah yuko kwenye tour this time na mtu mzima Harmonize, ambayo tour hiyo iko nchini Marekani, ambapo atapiga katika majimbo mbalimbali kama Arizona, Washington DC na California. So kilichotokea bwana ni kwamba Burna Boy kutoka Nigeria ameweza kufunguka kuhusiana na Ibraah. Burna Boy ametoa ombi kama pendekezo la kutaka kumsaini Ibraah katika lebo ya Don Jazzy. Ukumbuke Burna Boy yeye mwenyewe yuko katika lebo ya Don Jazzy ambapo kuna Ayra Starr na yuko katika lebo ya Don Jazzy, kuna Tiwa Savage, umeona, na wasanii wengine mbalimbali wako katika lebo ya Don Jazzy. Sasa Burna Boy ametoa wito wa yes Ibraah kusainiwa katika lebo ya Don Jazzy. Haya ni mapenzi ya Burna Boy kwa Ibraah, kwa sababu ikumbuka hapa wakati Ibraah aliweza kufika nchini Nigeria na kupokelewa na Burna Boy na kufanya hatua fulani hivi za muda mfupi, yes, na kuweza kurudi Bongo TZ. So this time baada ya kuja hapa Marekani ama kuja kwa Marekani kwa ajili ya tour ya Harmonize, manake Burna Boy ameweza kufunguka. Nafikiri watakuwa wameshakaa na Don Jazzy na kuweza kuongea mambo fulani fulani kuhusiana na msanii Ibraah. Yes, sijajua ni kitu gani mpaka wanataka kumsaini, manake wamemuelewa zaidi Ibraah. Sasa tujajua kama Harmonize anaweza akakubali kumwachia Ibraah, yes, Chinga, kama anaweza kukubalika kutoka kwenye lebo ya Konde Gangs na kwenda kwenye lebo ya Don Jazzy, yeah, akiwa na Burna Boy, kama itakubalika it's okay. Anyway, tuone kitu gani kitatokea, lakini hiyo ndio habari kutoka kwa Burna Boy kutaka kumsign Ibraah Chinga kutoka Konde Gang. Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa, okay? Yeah.